Katika kijiji cha Namirembe kwenye eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma, aliyeangaziwa na runinga ya TV47 miezi kadhaa iliyopita baada ya kujitosa kwenye ulingo wa kusomea kompyuta, sasa amehitimu. Mwanahabari wetu Wanji Sostin alifuatilia kufuzu kwa mzee huyo katika kituo cha Bukembe West Resource Center na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mzee George Sabuni mwenye umri wa miaka 82 ni miongoni mwa wanafunzi waliohitimu baada ya kusomea kompyuta katika kituo hiki cha Bukembe West. Sabuni anasema kuwa hatua hiyo sasa ni afueni kwake na kutoa changamoto kwa vijana kuwa karne ya sasa yahitaji teknolojia kujikuza kiuchumi.
Mimi nimeajiriwa na shamba la baba yangu. Nina ng'ombe, nina matunda, nina kila kitu, kuku. Sasa nataka kuweka kila kitu kwa kompyuta. Alafu naweka kila rekodi yangu kwa kompyuta ili watoto wangu wajukuu wakisoma wanasema, "Kuka alisoma." Hao pia wafuate njia hiyo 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 hiyo.
Vijana waliofuzu wamedokeza kuwa mzee huyu amewapa changamoto wanarika ambao hawajakuwa wakipea elimu kipaumbele.
Right now, I can confidently say that when I go out there, I am very sure that my skills, the skills that I've acquired here, will help me a lot.
Soma kitu kimoja kutoka kwa mheshimiwa wetu Lusenaka ya kwamba he has no favorism.
Ni hatua ambayo naibu mwalimu mkuu wa shule ya wasichana ya Lugulu Mary Nanjala anasema kuwa uwepo wa vituo vya elimu katika jamii utapigana na ufukara na hata kumaliza uhalifu.
Let people embrace what we are seeing today because it is opening up our world. It is a gift that will never be forgotten to our young people. Today is a very special day. I have witnessed the old and the young graduates. The oldest man is aged 82.
Mheshimiwa Lusenaka is one of the few leaders who have seen and understands a bit of what devolution means. We move away on the traditional projects of roads, structures, cattle dips to institutions like this. We only have two in the whole county.
Mwakilishi wadi ya Bukembe West alianzisha kituo hicho, anasema kuwa kando na masomo ya kompyuta, amewataka wazazi kuwaruhusu wanafunzi walio likizoni kujinufaisha na maktaba ya jamii.
We have several arrange of activities yenye mtoto wako anaweza faidika hapa. Si maneno ya kompyuta peke yake, kuna library, kuna taekwondo and other things. So leta mtoto wako, wacha afanye kazi ya nyumbani mpaka saa 5, saa 6, lakuja hapa atasoma kitu ingine kuliko muache aende maybe saa 8 aanze kutembea. Sahii kuna msimu wa circumcision.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.